Hapa tunaangalia namna ya kuandaa indicator ambayo kidogo ni natural indicator ambayo tunaita hii ni cabbage, red cabbage juice indicator kwa kutumia hizi vipande vidogo vidogo hivi vya red cabbage ambayo tumeviandaa hapa. Unaona hapa tumeandaa hivi vipande. Indicator hii nayo ni muhimu sana na inafanya kazi kama inavyofanya kazi indicator zingine ambayo ni methyl orange na POP. Kwa hapa tunaenda kuiangalia indicator hii na kisha tunaenda kuangalia namna ambavyo inafanya kazi katika acid na base titration. Tutaenda kuona hapa. Cha kwanza tunachukua hii ambazo ni vipande vidogo vidogo vya hii red cabbage, tunaweka humu, kisha tunaweka maji, kisha tunaenda kuchemsha. Hapa tunachemsha kwa muda wa dakika 5 ili tutengeneze ile clear solution ambayo itakuwa imetokana na hii red cabbage ambayo tunaichemsha humu kutengeneza indicator yetu hapa. Tayari hapa tumepata chemko wetu huu, tushaipata hapa juice yetu hii ambayo tumetengeneza hapa. Hii ni solution yetu tumetengeneza, tunaenda kuitoa, tunaiweka humu, tunapata solution yetu hii ambayo ni ya rangi ya zambarau, tunaona hapa. Kwa hapo tumepata solution yetu hii ambayo tayari ni indicator ambayo ni red cabbage juice tumetengeneza hapa, ambayo ni solution tumetumia kama indicator. Tunaenda kuangalia inavyoweza kuhamasisha reaction kati ya acid na base, sababu hapa tuna acid yetu tumeandaa hii hapa ambayo ni hydrochloric acid, tumeandaa na base yetu ambayo ni sodium hydroxide tumeandaa hapa. Tunaenda kuangalia namna ambavyo hii indicator inavyoenda ku speed up the rate of reaction au inapoenda kusababisha reaction kati ya acid na base. Tunaenda kuangalia hapa, tutachukua kiasi kidogo cha hii base kwa ujazo wa 25 wa hii sodium hydroxide, kisha tunaweka humu. Tunaweka asidi yetu humu kwenye burette, kisha tunaweka indicator yetu hii ambayo tumeitengeneza hapa. Kwa humu tumeona imeleta rangi ya kijani, unaweza kuona hapa kijani huu umetengenezwa humu. Tunaenda ku titrate au kupambanisha ili asidi hii na hii base tuweka humu ili tuone indicator yetu namna inavyoweza ikafanya kazi. Achilia hapo vidrop kadhaa. Tumeona ule kijani wote umepotea na tumetengeneza solution humu ambayo ina rangi ya purple ambayo ni pale purple, unaweza kuona imetengenezwa humu. Hii ni dhihirisho kwamba reaction yetu imekamilika, kwamba reaction kati ya acid na base yetu ambayo tuliweka humu imeweza kukamilika. Kwa hii indicator ambayo nayo pia inaweza ikatumika kufanya majaribio mbalimbali ya titration, sababu ina uwezo ule ule kama inavyofanya methyl orange, kama inavyofanya POP. Pia indicator hii moja ya sifa za kipekee za hii indicator, inaweza ikatumika katika hata acid ikiwa weak na base ikiwa weak, yenyewe ina uwezo wa kureactisha au ikahakikisha reaction inatokea, japokuwa zile mbili hazina uwezo wa hizi reactants zikiwa zote ni weak, yenyewe haina uwezo wa kufikisha, lakini hii hapa yenyewe ina uwezo wa kufikisha. Kwa hii ni indicator ambayo tumetengeneza hapa, nayo inaweza ikatumika katika maswali ya titration. Inaitwa red cabbage indicator ambayo tumeweza kuiona hapa, tumeweza kuitengeneza hapa. Hii ni Bada Developing Foundation.
Kwa ajili ya kuhakikisha tunafungua fikra za wanafunzi kuyajua masomo ya science kwa vitendo zaidi. Tunafundisha practicals na majaribio mbalimbali ya kisayansi. Good is born but better is created. God bless you.